So ni vizuri kuelezea kuwa wasikilizaji ya kuwa hizi chanzo au viashiria vinaweza kuwa viko na kuna watu wengine hawana hata hivi viashiria na pia wakapata saratani.
Mhm. Mm. Saratani. Mhm.
Saratani na saratani yote itakuwa ni ya shingo ya kokote, lakini vizuri kuna chanzo kimoja ambao sana ambao ni hususan ndio kama kidonda kabisa ni hii inaitwa HPV virus.
Mhm. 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 Okay.
HPV virus ni virusi ambao ndio changamoto kubwa ya kupata hii saratani ya shingo ya kizazi ambao tutaizungumza kwa urefu.
Mhm. Okay.
Lakini chanzo zingine ni mtu ambaye kuanza mambo ya kuajimiana au mambo ya ngono mapema.
Mhm.
Wasichana ambao wameanza chini ya miaka 15 mara nyingi kwa sababu ya ile exposure ya kuwa na kuonana na mtu, pia hiyo inachangia.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Au mtu akiwa na uasherati, akiwa na wanawake mmoja mwingine bila ya kutumia ile maadili, kutumia labda kizibao au kutembea na huyu leo kuruka kwa huyu, ile kurukaruka, pia hiyo unaweza kubeba hii ugonjwa wa HPV ukaenda ukamwekea wengine, haswa wale wanaume ambao hawakupitia ile kufanyiwa ile tahara, kwa sababu ile ngozi yao ile inaweza kubeba ule ugonjwa ukajificha, na ukaenda kwa mwingine ukampea.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Kamwekea mwingine. Okay. Mm. Mhm. Ukamwaga. Naam.
Wale ambao kidogo wameathirika na ugonjwa ambao unapunguza nguvu, tuseme hali ya ukimwi, ukiwa na sukari, ukiwa umefanyiwa operation ya transplant, unajua zile wanatumia steroid kwa muda mrefu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Okay.
So hizo ambazo zinafanya immunity yako inashuka, kwa sababu huu HPV inapenda kutulia, lakini ikipata manake mpenyo unaenea kwa haraka.
Mhm. Mm. Mhm. Okay.
So ikiwa immunity yako imeshuka, labda umepatikana na kansa nyingine, umetumia chemotherapy, au uko na sukari ambayo haitibiki, au uko na kidney problem ambayo imebidi ufanywe transplant, hizo mara nyingi kabla hujafanyiwa unapewa steroid.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So hizo zinafanya immunity yako inashuka na ule ugonjwa unapata nafasi ya kupenya.
Inashuka. Nafasi. Mm. Okay.
So hiyo pia inachangiza.
Okay.
Wale wanawake ambao wanapenda kuvuta sigara na sigara nyingi, hizo zote zinafanya immunity yako inashuka na inampatia ile HPV nafasi ya kuenea.
Mhm. Mhm. Inashuka. Okay.
Na HPV ni virusi ambao mara nyingi watu wengi wanavyo kwenye mwili wao, hasa kwenye shingo ya kizazi, lakini pia inaweza kukaa kwenye ile vagina, kwa wanaume kwenye ile nafsi yao ya kiume.
Mhm. Mhm. Okay.
So ni virus ambayo inaweza kutulia, lakini ikikaa sana kwa muda, ikipersist pale sasa, na ikianza kuendelea kunyemelea pale, inabadilika, kwa sababu unaweza kuwa na HPV immunity yako ikawa nzuri ukaiondoa, lakini wale ambao imebakia pale sasa, ile HPV inazidi kuingia kwenye zile cells na kuzibadilisha ile mienendo, mwondo wa ule cells, na ikibadilisha tunaita precancerous lesion, inakuwa ni kabla haijakuwa cancer, na inaenda through stage, inaenda stage 1 precancerous, tunaita CN1, CN2, CN3.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Okay. Mm. Mhm. Okay. Mm. Mhm. Mhm.
So usipopata kwenda kufanyiwa ukaguzi mapema na upate labda, Mungu asitujalie, upate magonjwa ambayo inashukisha nguvu zako, ina spread na inakuwa cancer.
No. Mhm. Mhm. Okay.
So hii HPV ndio chanzo mara nyingi, na hii HPV iko na strains nyingi karibu 100, lakini zile ambazo ndio sana zinasababisha ni strain namba 16 na 18.
Ja. Mhm. Mm.
Hizi ndio culprit ambayo ni sababu kubwa ya kupata cervical cancer, lakini tunazidivide into zile high risk na zile intermediate risk na low risk.
Okay. Mm.
So high risk ni hiyo 16, 18, kuna nyingine inaitwa 45, 43, 30, 33, 31.
Mm.
So zote hizi, lakini zile ambazo ndo ukiwa wakati umepimwa hiyo HPV test na ikaonekana kuwa uko na 16 na 18, then hiyo kidogo inakutia kwenye tahadhari.
Mhm. Mhm. Mhm.